Ajili ya kuja kutoa salamu za mwisho kwa baba yetu, kiongozi wetu marehemu John William Kijazi. Hakika taifa limepoteza, familia imepoteza, lakini hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea na kujiombea sisi wenyewe.
Naam, hadi umauti unamfika Mhandisi Kijazi alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, nafasi aliyoitumikia tangu Agosti mwaka 2020, kama ambavyo alieleza pia makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Faustin Bee, ambapo aliteuliwa na Rais Dr. John Magufuli mwezi wa 8 mwaka 2020 nafasi ya aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, lakini akasimikwa rasmi kuitumikia nafasi hiyo mwezi wa 12 mwaka 2020, ikiwa ni yapata miezi minne hivi tangu alipoteuliwa rasmi kuwa mkuu wa chuo hicho cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma, jirani kabisa na ilipo hospitali hii ya Benjamin Mkapa, ambapo ndio mwili wake unaagwa hapa, mwili wa mhandisi Balozi Mhandisi John Kijazi. Lakini kwa upande wa taaluma ya uhandisi ambayo alianza kuitumikia kati ya mwaka 1996 hadi 2002, Mhandisi Kijazi alikuwa mhandisi mwandamizi wa ujenzi wa barabara ndani ya Wizara ya Ujenzi kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa ndani ya wizara hiyo hiyo ya ujenzi. Lakini Balozi Mhandisi Kijazi alipata shahada ya sayansi ya uhandisi wa umma mnamo mwaka 1982 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu kutoka Chuo Kikuu cha Birmingham nchini Uingereza mnamo mwaka 1992. Mhandisi Kijazi ameacha mke Francisca Kijazi ambaye kwa pamoja walijaliwa kupata watoto watatu wote wa kiume. Kwanza ni David, wa pili akiitwa Emmanuel na watatu ni Richard Kijazi. Na sasa zoezi linaloendelea hapa ni la kuaga mwili kama ambavyo zinatolewa heshima za mwisho kwa makundi mbalimbali baada ya mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, lakini naibu makatibu wakuu na viongozi wengine wa kiserikali. Na sasa wapo viongozi wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama wanaonekana hapo, na wao wakienda kutoa heshima zao za mwisho, na wakifuatiwa pia na baadhi ya viongozi wa taasisi, kampuni na mashirika mbalimbali ambao nao wanatoa heshima zao za mwisho hapa. Nikipata nafasi nitazungumza na baadhi ya waombolezaji hapa kuja kutoa heshima zao za mwisho na kupata japo maneno mawili matatu ya faraja kutoka kwao na namna walivyoguswa na msiba wenyewe ambao majira ya usiku wa kuamkia leo yapata saa 3:10 hivi, Rais Dr. John Magufuli kupitia taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilitoa taarifa hiyo kwamba mhandisi Balozi John Kijazi alitutoka majira ya saa 3:10 hivi usiku. Na hapa ni heshima za mwisho zikiwa zinaendelea kutolewa. Na sasa kama nilivyosema, nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waombolezaji ambao wako hapa wakitoa heshima zao za mwisho. Ninaungana na Profesa Elisante Ole Gabriel, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akishughulika na sekta ya mifugo. Yeye ni miongoni mwa makatibu wakuu waandamizi kabisa kwenye serikali kwa sasa.
Kwanza pole sana kwa kuondokewa na katibu mkuu kiongozi ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kiongozi wenu.
Nashukuru sana. Ni kweli ni kiongozi wetu na tumejifunza mengi sana kutoka kwake, na kwa hakika ni msiba ambao umetugusa na kutushtua sana. Ameondoka wakati ambapo tunamhitaji sana, na nichukue fursa hii kwa niaba ya makatibu wakuu na kwa niaba ya manaibu makatibu wakuu kutoa pole nyingi sana kwa familia, hasa mke wake mama yetu Fausta pamoja na watoto wake, lakini pia na mdogo wake Dr. Alan Kijazi ambaye tuko naye pia kwenye jopo hili la makatibu wakuu, yeye naibu katibu mkuu mali asili. Lakini kwa namna ya pekee sana sisi makatibu wakuu tumpe pia pole rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama ambavyo tunafahamu, ni jana tu vile vile msiba mwingine umetokea katika taifa letu. Alikuwa bado kwenye majonzi ya kupotelewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, lakini usiku huo huo tena anaondokewa na msaidizi wake wa karibu sana Mheshimiwa Engineer John William Herbert Kijazi. Na niseme kwamba sisi makatibu wakuu ni pigo kubwa sababu ametulea kama wadogo zake, watoto wake, ndugu zake. Kikubwa kuliko vyote ambavyo tuendelee kukumbuka ni kwamba